Ni hivi tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, itakuwa Jumamosi, right?
Yes.
Hapa Tabata Hotel kutakuwa kuna show kubwa sana. Je, mtu mwingine wa Tabata ambaye amezoea kuja kulala Tabata, kuja kula, kunywa, anawaza mbona ile sehemu pale nje ni ndogo, lakini watu wanajua ile parking ya nje ya uwanjani pale ni kubwa sana.
Sana.
Kwa mtu kama Nandy, the African Princess na timu yake, anapokuja sehemu kama hii ni lazima tuifanyie kwenye uwanja. Na tunavyoambiwa mpaka sasa hivi tiketi zinakaribia kuwa sold out, na watu wa Tabata wamefurahi sana kwa sababu mdogo wao au mtoto wao au rafiki yao anakuja kutoa burudani kwa baada ya miaka mingi sana. So usiku huo wa warembo, yani Dada's Night, usiku huo wa warembo, mrembo mimi nami nitakuwepo pamoja na warembo wenzangu tukisindikizwa na mashemeji. Kwa msikose. Na event hii inabebwa sana sana na Saturday Vibes.
Yeah, every Saturday.
Hello Saturday. Yani mimi napenda kusema vibes kwa sababu ni it's all about vibe. Kwa hiyo Hello Saturday najua watu wa Tabata nikisema Hello Saturday wanajua namaanisha nini. Na humo ndani nikiiwekea na Hello Dadas nadhani mnaelewa, na chips nyingi na kidali. Pale kwenye vidali ndo wadada pale.
Chemistry.
Yeah, lazima chemistry inini. So mnachoweza kuambia msikose, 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 kwa sababu hii kwa mwaka inaweza tokea mara moja mara mbili. Nataka nione marafiki zangu wa utoto ambao tumecheza wote, muona. Yaani nataka nimuone kila mtu. Tutapata fursa ya kupiga picha, nitaimba nyimbo zote ambazo wanazozijua wewe, za zamani na mpya. Setup itakuwa kali, VIP, yani kila kitu kitakuwa on standard, on point. Ulinzi wala wasijali kabisa, ulinzi utakuwa wa kutosha na watafurahia burudani. So tarehe 30 mwezi huu wa 9 2023, Nandy na timu yake tutakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani. Yeah.
Yami pia tukuja naye.
Ninaposema team namaanisha team. Kuna Yami, kuna watu wengi ambao tutakuja nao.
Maybe kuna surprise yote kwenye kuperform siku hiyo, maybe ambao umeandalia wana Tabata, kwa sababu umelelewa huko, so wanategemea maybe kuna surprise na umekuwa unafanya challenge pia, watu wanapata maokoto kufuatilia Nandy sasa hivi ngoma zake, so maybe kuna surprise yote itapatikana siku hiyo tarehe 31.
Mimi siku zote nikifanya show lazima kuna kitu cha tofauti au cha history ambacho natamani hiyo sehemu ambayo naenda nikiache. So tumejiandaa katika ukubwa kiukweli kutoka moyoni. Kama unavyojua kwenye akaunti yangu natoa maokoto sana na challenge. So huwezi jua watu wanaweza kuokota vibunda sana pale stejini, au huwezi jua nitakuja na zawadi gani. Unajua mimi pia ni balozi wa makampuni mbalimbali.
So maybe unatoa labda nafasi maybe kuna una lebo, naamini Tabata kuna wasanii wengi sana, maybe mabinti pia wangetamani siku hiyo fanya hata kuwapa nafasi mabinti kadhaa wa perform, maybe uone uwezo wao, uwezo kwa signs na nini.
Yeah. Kweli. Of course, kuwapa nafasi ya kuperform kwa muda huo na mimi nikaangalia itakuwa ni uongo. Lakini mimi ninao watoto wa Tabata ambao wanakuja kujiandikisha katika lebo. Tuko mbioni kufungua ofisi na tunaiweka katika maandalizi mazuri. Very soon utaona watoto wa Tabata wa kike wengi sana tunao katika, yes, tunao. Lakini siku hiyo fursa ambayo itapatikana hasa hasa ya kuonyesha kipaji hapo kwa hapo, not in a serious way, lakini naweza mtu akaimba kionjo, akafanya hivi, akapata zawadi na vitu kama vitakuwepo sana siku hiyo.
Okay, sawa. Na hii style yako ya challenge ya maokoto, by the way, mashabiki wanafurahia, wanachangamka kweli.
Right.
Ni endelevu kwa kila nyimbo, kwa sababu hata mwenyewe nilishiriki pia kwenye maokoto, ile bahati mbaya kuwa katika nafasi yangu.
Yeah. Yeah, nitakuwa nafanya kila nyimbo. Yeah. Na kama unavyoona sasa hivi tumetoa remix ya Moko ya Umenishika.
Okay. Yeah.
Ndio kwanza ina siku mbili. Tulikuwa very busy kidogo. Sikukaa na simu karibu kwa siku mbili hizi sababu niko kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. So kuanzia kesho nitaanza rasmi kwa ushiriki tena.
Maokoto atakuwa.
Nitaendelea.
Waga nimezoea kuona wamiliki wa lebo mara nyingi huwa wanawapa push wasanii wao kwa kufanya nao collaboration.
Yeah.
Hata Nigeria pia iko hivyo, Tanzania, Nigeria, duniani kote.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Lakini kwa Yami mpaka tumemfahamu ni kupitia uwezo wake binafsi.
Yeah.
Maybe kuna ngoma yoyote tujiona hiyo push ni yote kumwona Nandy featuring Yami ama Yami featuring Nandy.
Tegemee lolote kutoka kwa ninyi wawili au mpaka pale ambapo atakomaa kiasi kwamba yes, naweza kushirikisha sasa hivi.
Umeona jinsi ambavyo unasema like watu wengi wamemjua kupitia uwezo wake, na hicho ndicho ambacho tunakitamani sana.
Yeah.
Yaani ndio hicho ambacho tunakitamani sana. Mimi kuni feature kwenye nyimbo, anything inaweza ika happen anytime soon. Au hata inaweza kaa sio mimi, inaweza kaa Yami featuring Alikiba, Yami featuring Harmonize, Yami featuring Marioo. Yaani kuna mpango mkakati mzuri tumemwekea Yami ili aweze kuendelea kuonyesha kipaji chake zaidi. Lakini yajayo kwa Yami yanafurahisha.
Okay.
Sasa tukizungumzia kuhusu show hapo hapo, umeona sasa hivi wasanii wanakuwa wanafanya ubunifu sana kwenye stage.
Kweli.
Wamegundua kwamba nafikiri aina ya show zinazokuwa wanazifanya ni zile zile, wameanzisha ubunifu. Kwa upande wa Nandy siku hiyo tutegemee nini katika ubunifu kwenye stage?
Sasa ushaambiwa stage inafungwa uwanjani nje ya eneo, na uwanja ni mkubwa. Sasa mimi nachosema tu watu Tabata wasikose. Yaani hapa ni kama sisi tutakuwa tuko hapa. Wasikose, kila kitu kitakuwa ni amazing.
Okay.
Yeah.
Sasa naongezea hapo swali la mwisho. Kuna show sasa hivi zinaendelea, wasanii wengi wanahusika.
Yeah.
Nandy hatujamuona bana, au ndo zile 500,000 zinakuja zinakataa.
Hapana, sio sema hivyo. Show ndo kwanza zimeanza na zinaendelea. Lolote linaweza kutokea.
Na busy na ulezi nini, naye ana shavu nini, ananyonya vya kutosha, inaonekana kwa mama nini. Nandy Festival ni miongoni mwa platform ambao mabinti wengi wanafanya muziki wanaitegemea na imekuwa kama ni fursa kwao.
Kweli.
Maybe tutegemee mwaka huu itakuwepo ama ndo ubize kwanza mpaka mdogo wetu atimize miaka 2 ndo tuendelee.
Hiyo kiukweli hiyo ni sababu moja hapa ya mimi kutokufanya Nandy Festival. Unajua festival inahitaji ujitoe full. Na mimi hapo nyuma wakati na nimejifungua nilikuwa bado naendelea kufanya kazi, nilijitoa sana kwenye kazi. Sasa hapa katikati licha tu ya kutoa recently natoa sana ngoma zina hit, inanipa muda pia kidogo wa kupata bond na mtoto na familia na kupumua kidogo kiafya. So tunapoongelea sasa hivi maandalizi ya Nandy Festival ya mwakani tayari yameshaanza. Hatutaki kufanya kitu kile kile. Kama nikikukumbusha, one of the best festival ambayo naikumbuka ni kipindi ambacho tuliweka Jumba la Nandy, wengi mlikuwa mnakumbuka.
Yeah.
Mliona ubunifu ambao tulikuwa tunaufanya, wasanii wako happy, hata tulikuwa tunaenda mikoani, ubunifu tunaofanya, sehemu tunazoenda kutembelea, yani creativity ilikuwa ya hali ya juu. Ile iliandaliwa mwaka mmoja before kuja kufanyika. Na si festival tunakuaga mapema sana kama mnavyojua kipindi cha Idi. Idi ikianza tu ile mwezi wa 5 na tunaanza festival. So tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya mwakani, na mwakani yani licha tu ya Tanzania, pia watu watapata fursa Kenya, Uganda, Nigeria, Rwanda, Congo. Yeah, watu wote hao tumeshaanza kuongelea. Kwa hiyo itakuwa ni festival ya kimataifa kabisa, yani itakuwa completely different.
Okay.
Yeah.
Nandy, kwanza mimi nikupongeze kwa hichi ambacho umekiintroduce kwa leo kufanya show. Tunafahamu una deserve pia kwa sababu unafanya siku hizi mara nyingi sana vitu kama hivi.
Yeah.
Niende kwenye swali. Siku za nyuma
Yami pia tutakuja naye.
Ninaposema team namaanisha team. Kuna Yami, kuna watu wengi ambao nitakuja nao.
hapa katikati kuna ilitokea misunderstanding kati ya wewe na mtangazaji wa Wasafi kwa maana ya Gerald Hando. Nimekuona leo nikasema ngoja nikuulize hili. Juzi Meo kwa maana Billnass alienda pale Wasafi na akampelekea zawadi ya simu. Umeona ilikuwa ni simu aina ya iPhone. Nikasema Nandy na Hando ameshalimaliza hili ama haukushirikisha kwenye hilo, kwenye zawadi ya simu? Ulihusika pia ama ukasema hebu ngoja nipelekee na zawadi ya simu? Unalizungumzaje hilo Nandy?
No comment.
Ah.
No comment.
Basi mnaongea lakini na jirani.
No, no. No comment.
Nandy.
Sawa, hongera kwa kitu kikubwa ambacho Nandy umekifanya leo.
Nandy sio mtu kuweka vinyongo eh?
Tungependa tufahamu kwamba ulitazama kitu gani ukasema kwamba Tabata hoteli ni watu ambao naweza kufanya nao kazi, ni watu ambao naweza nikajitoa mimi kufanya show yangu. Nini ambacho ulikitazama?
Cha kwanza kama mnavyoiona Tabata Hotel ina hadhi, standard, umeona. Kila kitu kiko perfect, na licha ya hivyo watu ambao nimecommunicate nao kwa ajili ya kufanya kazi wamenyoka, and kila mtu anahitaji kufanya kitu kwa umakini mkubwa. Wamesikiliza Nandy yeye requirements zake ambazo anazihitaji ili zile zifikie katika branding yake anachokihitaji.
Kila kitu kimekaa katika mpangilio. Alafu cha mwisho na cha muhimu sana, watu wa Tabata. Nilipotajua Tabata sija hesitate kabisa kwa sababu Tabata imenilea. Yeah.
So hii tutarajia itakuwa ni mwendelezo au tu itakuwa ni kwa siku hizi chache
Mwendelezo wa Tabata au wa show?
mwendelezo huu wa show ndani ya Tabata Hotel?
Sasa hapo Tabata Hotel Mwakoto.
Dadi hapo hapo watu wangependa labda kufahamu sasa utofauti wa hiyo Hello Thursday na hizi event nyingine. Unajua kuna watu wamekuwa wakianzisha sana hizi show show na majina tofauti tofauti. Utofauti yake hii ikoje? Hebu kuizungumza kwenye utofauti hasa.
Okay. Hello Saturday.
Saturday.
Hello Saturday ni tuseme ni burudani ambayo ipo hapa, inafahamika na watu wa Tabata sana,
Okay. Okay.
Ambayo itakuwa ni kila Jumamosi.
ambayo ni kila Jumamosi ipo. Tukiongelea Dada's Night. Dada's Night ni kampuni ambayo inafanya matamasha mbalimbali. Kwa mfano Dada's Night wapo kwenye kiini cha Hello Saturday.
Oh.
Wapo kwenye mgongo wa Hello Saturday. Dada's Night ndio iliyombeba Nandy. Dada's Night ndio iliyombook Nandy ikamuingiza kwenye Hello Saturday.
Okay.
So Dada's Night ni watu ambao wanafanya kazi zao sehemu mbalimbali. Leo watakuwa Tabata, kesho watakuwa Morogoro, kesho kutwa Dodoma. Yani ni watu mpango kazi.
Kwa hiyo watu wategemee labda mambo mengi kutokea kwenye hiyo pia, labda nani sio kachukua pia msanii kutokea kwenye show, mtu akakufurahisha na nini. Unaambia nini hasa watu ambao watajitokeza kwenye hizo event?
Watakuja kwenye event. Ndio maana nikasema lolote linaweza likatokea, wasikose, fursa ni nyingi.
Okay.
Nandy amezaliwa Tabata, Nandy amekulia Tabata.
Okay, sawa.
Hujazaliwa Tabata?
Sijazaliwa Tabata.
Ah, umekulia Tabata.
Yeah.
Okay, nimekuwa vibaya. Umekulia Tabata, umecheza Tabata, unasema Tabata kuna roots zako, kuna mambo zako.
Yeah.
Ukija Tabata, kitu gani ambacho huwa kinakujia katika mindset yako? Una feel nini yani unapoiona Tabata sasa hivi jinsi ambavyo umeipata tofauti na awali?
Inanikumbusha tu vitu vingi, enzi hizo nini, mawenzi pale tunaenda kupaka rangi kucha, kope fulani za 3,000. Yaani vitu vingi, marafiki zangu, chips vidari tulizokuwa tunakula, yani vitu vingi. Tulikuwa kipindi chote hatuna miili, tuna pale nini tunafanya gym ya uongo na kweli, yani tuition, yani vitu vingi sana. Yani hivyo. Yeah.
Kipindi wakati uko Tabata ulishawahi kuwa na mahusiano?
Yani
Mahusiano yani na ex yoyote kimapenzi?
mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Hapana, nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo. Ulikuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo Tabata hujapata hata ex, hakuna yani.
Sasa Tabata imenilea kama nilivyokuambia, nimekuwa mdogo mpaka nimekuwa, nikakutana na mume wangu na mume wangu akanioa.
Mashallah.
Wewe hujawahi kuwa na mahusiano mpaka unakuwa.
Ashakuja sana Tabata.
Hata shule ya msingi
Eh. Sasa shule ya msingi sijakuwa
Kwa hiyo katika harakati zako za Tabata hujawahi kuwa na
wa
na Tabata hizo.
mtu yoyote?
sekondari, uongo na kweli.
Sekondari sijakuwa na mahusiano.
Okay, sawa bana. Mi naomba tukazie hapo po kwenye umesema mwakani na Nandy Festival inakuja, si ndio?
Yeah.
Nafikiri kuna video moja ilitembea msanii anafanya show, nafikiri mtakuwa mmeona kwamba mna mashabiki kwenye baadhi ya inahitaji chake chake. Mna mashabiki kweli kweli ndani ndani. Nandy Festival imeona hao mashabiki zenu huko chaka tu chaka maybe. Yaani kama mnatia kambi pale Bariadi mnazunguka kote nini.
Sababu sasa kina Moko hapo waingie katika swala la kuongea na wale wanakamati wa Chakatuchaka. Watupe siri ya mashabiki wa Chakatuchaka, lakini tukiona it's worth it kwenda Chakatuchaka, tutasogea.
Okay.
Sawa, mimi nikupe hongera kwa hili ambalo tumeliona juzi kwenye mitandao bwana. Una chumba kizuri sana cha mtoto wako.
Ah, asante.
Hongera sana. Na ni vitu gani ambavyo unazingatia hasa katika chumba cha mwanao? Yaani lazima kiwepo.
Na gharama yake shilingi ngapi kile kwa jumla?
Kitu gani nazingatia? Kama unavyoona tu, kiwe kisafi, kwa kuna vitu muhimu vya mtoto ambavyo vinahitajika na yeye tu awe nipate ile comfortability ya mimi nikiwa na mtoto wangu kucheza, kunini na vitu kama hivyo. Gharama ni ya kipekee.